Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Vipi uko kwako, connection zimesoma au bado connection zako zimebana? Au ndo vile huna connection kabisa yani? Da, watoto wa mjini wanakuambia kwa sasa hivi bila connection chochote mjini unaweza usikijue. Hata nchi inaweza kaa inauzwa hivi kwa mfano, alafu huna connection usijue nini kinaendelea. Inatokea labda kinatokea kitu kikubwa kabisa yani, lakini kama huna connection, I say ndugu yangu umefeli. Sasa wale wenzangu wenye connection vipi? Mzigo umewafikia au bado? By the way, jana Instagram iliweza kutrend kwa story mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuhusisha msanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, Irene Pancras Uwoya, mama akina Krish. Bwana bwana. Irene jana ameweza kutaradadi sana kule Instagram. Kila mtu ametaka kumuona Irene, kila mtu ameitafuta video yake. Yani ukienda huku unasikia kwamba mimi ninayo, ni follow nikutumie. Ukija huku kwamba mfollow fulani anayo, mfollow. Yani imekuwa ni kama vile sijui kama watu walikuwa wanatafuta pesa hivi, mpaka hadi watu wakawa wanasema light kama vijana wa Kitanzania kwa jana wangalikuwa wana hichi kile ambacho walikuwa wanakitafuta, ndivyo ambavyo wangekuwa wanatumia fursa kutafuta maisha, basi tungekuwa tushaiwezesha Tanzania ya viwanda na imekuwa zaidi ya Tanzania ya viwanda, au tungekuwa miongoni mwa zile nchi tajiri duniani. Lakini ndo vile sasa tuko busy kutafuta vitu ambavyo aidha vinaweza visiwe na mantiki yoyote katika maisha yetu, vinaweza kutusaidia kutujenga kwa vyovyote vile, zaidi vinazidi kutupatisha dhambi. Lakini ndo vile Watanzania tumekuwa wagumu sana, yani mtu anakunyima hadi dhambi, unajua Da mtihani aisee. Yaani kuna kipindi fulani mtu labda anakunyima ugali, anakunyima mema, anakunyima connection za kutafuta pesa, lakini jana watu wamenyimana mpaka dhambi. I say kiukweli imekuwa ni story fulani ambayo ili trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa ambaye uelewi, jana kuna baadhi ya watu ambao walizusha kwamba kuna video ya ngono ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Irene Pancras Uwoya akiwa anafanya vitu hivyo vya ndani, lakini wakirekodiwa. It's not a first time kusikia kwa Irene Uwoya, lakini pia tumeona kwa wasanii wengine kama kina Amber Rutty na watu wengine ambao wamekuhusishwa na video kama hizo. Tumeona za kina Wema Sepetu zile za hadharani, ingawa Wema yakuwa anafanya zile ngono kabisa za mapenzi, yalikuwa ni mapenzi pia tuseme, sema Wema zenyewe zilikuwa za juu kushuka chini, labda tumaanishe hivyo ili mtu uweze kuelewa. Lakini kiukweli kwa Irene Uwoya wamemuhusisha sana, mara kadhaa zimekuwa zikizuka story, kila mtu anazungumza lake, lakini kwa jana ndio ili trend sana, tukana na hata baadhi ya watu ambao unaweza ukaona ni watu fulani ambao unawaheshimu sana, aidha ni watu ambao hukufikiria hata siku moja wanaweza wakaulizia video kama hiyo, lakini hata wao jana tulikuwa tunaona katika Instagram page zao wanauliza, wengine hata mawaziri unaona ameposti anauliza vipi mzigo bado hujafika huko. Ilikuwa inaenda kwa neno mzigo, kwa sababu watu wanasema kwamba vipi mzigo umekufikia, mzigo umekufikia, ikawa hivyo. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba ni video clip ambayo inamuonyesha Irene Uwoya akiwa na mwanaume fulani hivi, wako wanafanya yao, na mwisho wa siku unaambiwa Irene akawa ana viuno feni, unaambiwa sijui nini na nini pale anafanya yake, na mwisho wa siku ni kama vile mzigo ukawa umeweza kulink, mzigo ukawa umevuja. Lakini naweza nikasema asilimia kubwa ya watu wengi hawajauona. Binafsi nisiwe muongo katika hili, naomba niweke mambo sawa. Mimi kwa upande wangu kiukweli, niwe mkweli, sijaona chochote, lakini ni vitu ambavyo vimekuwa vikisemekana katika mitandao. Tunaona kina Original East wanaandika kule kwamba Irene ni msafi, sio kama ambavyo alikuwa Amber Rutty. Irene anajua namna gani ya kumhendo mwanaume, Irene anajua namna gani ya kucheza na mwanaume, Irene anajua namna gani mwanaume anataka sijui kumpa raha. Yani amekuwa akizungumza vitu tofauti tofauti, maybe wao watakuwa wameona, lakini mwisho siku ni kama Irene mwenyewe ameshangaa kile kitendo ambacho kinaendelea na kuweza kuhoji katika mitandao kwamba hivi nyinyi mnaitaka video yangu ya nini, na endapo itapatikana nitaambia nini watu? Mimi kama mimi sijaiona, nyinyi mnataka kuionea wapi? Lakini kama mnataka video yangu mimi ninayo peke yangu, kwa hiyo sijui mnipe nini niwapatie, lakini mkienda Swahili Influx mtaweza kuiona. So yaweza kuwa ni kama branding, yaweza kuwa ni kama kiki inatumiwa ili kuweza kuitrendisha Swahili Influx, au inakuwaje? Hapa nashindwa kuelewa. Kuna baadhi ya peji kule Instagram ni peji ambazo zimekuwa zikiposti vitu kama hivyo, na unakuta tunaviona kweli. Tuliwahi kuona ile ya Amber Rutty ilianzia pale, ile ya mara ya kwanza ya mwaka jana Mwezi Novemba ikaisha hiyo, tukaja tukaona pia ile ya nani ya Mariam Biriani, yule dada ambaye alikuwa anauza biriani pale Dar es Salaam, mwisho siku naye akawa anafanya mambo ya wakubwa tena, akawa ameweka hadharani. Mwisho wa siku ila yule dada naye alitia fora kwa sababu hakuwa mstaarabu kwa mujibu wa walioona, ingawa kama tulibahatika kuona wote, labda mimi sijui, lakini wanasema hakuwa mstaarabu, alikuwa ni binti fulani ambaye yani sio hivyo kama watu wengine. Ingawa kwa Irene ndo watu wamekuja kusema kwamba Irene amekuwa ni msafi, yani yeye hata sehemu zake zile nyeti ni safi, ambazo watu wanasema eti unaweza kuweka hata kitumbua ugali ukala. Ni tofauti na Amber Rutty hii ya mara pili ambayo hii ya mara pili ya Amber Rutty ambayo ilivuja pia ilikuwa inaonyesha vitu vichafu kabisa, yani namna ambavyo mwanaume wake alikuwa anamshika ni uchafu kabisa, unajua. Lakini mwisho siku sasa yote ni yote tunasifia eti Irene ni msafi, Amber Rutty ni mchafu, lakini tukumbuke ni kinyume cha sheria. Haya yote ambayo amekuwa akizungumzwa katika mitandao, watu wako busy kutoka kuiona video hii, lakini tukumbuke kwamba ni kinyume cha sheria na hichi ambacho kinafanyika. Wewe kama binadamu ambaye unaelewa, hujui kesho yako, unadhani inakuwaje? Mwisho wa siku ni kama vitendo ambavyo vinakuwa vinaumiza familia zetu, vinaumiza wazazi wetu, ingawa watu huko katika mitandao wanaona ni jambo la kawaida, huyu anasifia huyu, huyu anasifia hivi, lakini kiukweli inaumiza sana. Tutazame video Irene Uwoya namna ambavyo alikuwa akizungumzia kuhusiana na tukio hili la hiyo video kupatikana kwake. Kama ambavyo umeona, hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akizungumza yeye kwa upande wake kwamba watu wanataka video yake ya nini na wanahitaji ili iweje, kwa sababu kama video yake anayo yeye, anatia kile Kiswahili chetu kwamba nitaambia nini watu endapo video wataiona. Na location yao inasoma Zanzibari. Kama ambavyo unafahamu, asilimia kubwa ya wasanii wa filamu hapa nchini Tanzania ambao wako na ile nchi ya Swahili Inflix wako kule Zanzibari katika kuendelea kuitanua na kuitangaza Swahili Inflix kuelekea ile tarehe 31 Agosti katika tamasha kubwa ambalo watalifanya. So wamekuwa wakienda mikoa tofauti tofauti ili kuweza kuwaleta watu na kuwaelezea Swahili Inflix ni nini na namna gani itakuja kuwa mkombozi wa filamu za waigizaji hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wako kule Zanzibari. Kwa hiyo unamuona hapo JB, unamuona Ben Kinyaia na sauti za watu wengine kama vile Johari, Blandina Chagula zinasikika hapo wakiongea naye, lakini yeye pia anakuwa kama vile mtu ambaye anashangaa na kusema kwamba mnataka muione ya nini, nitaambia nini watu, alafu kwa nini mmekuwa busy kiasi hicho kutaka kuona video ya mtu mwingine, itakusaidia nini, kwa mantiki gani? Kwa hiyo kwa upande wa Irene Uwoya ni kama amedoubt kwa upande huo, lakini sasa katika mitandao kila mtu ameendelea kusema kwamba connection, connection, kwamba mjini without connection huwezi kupata chochote kile, hata utafikia wakati huna huli ugali kwa sababu huna connection za kupata pesa. Mambo ni mengi, lakini muda mchache, wacha tuone kitakachotokea, na endapo kama kweli itavuja itaonekana, hatutosita kukujuza katika hili, lakini kiukweli ni jambo ambalo limetrend sana siku ya jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akihitaji akitaka kumuona Irene Uwoya, connection zimekuwa ngumu, kila mtu akitaka kuona hiyo video Irene Uwoya, lakini mwisho siku mpaka dakika hii yaweza kuwa pia ni kiki namna gani ya kuitrendisha Swahili Inflix, kama ambavyo alimwagia pesa waandishi wa habari mpaka kufikia wengine kuwaharibia vyombo vyao. Ikasemekana kwamba mbali na yeye kuonyesha ile dharau, yaweza kuwa pia ni kiki ya kuweza kuitrendisha Swahili Inflix. Sasa wacha tuone nini ambacho kitatokea katika hili, lakini mwisho siku kama ni kweli video ipo, Tanzania ni ndogo bwana, Instagram ni mtandao ambao ni mkubwa, lakini kama una connection unaweza kuipata. Sisi pia itabidi tutafute connection tuone ni namna gani, lakini kiukweli ipo kinyume cha sheria kwa nchi yetu ya Tanzania, na kama ambavyo unafahamu Amber Rutty mpaka leo ana kesi mahakamani. Wema Isaac Abraham Sepetu mpaka leo kesi yake imeisha, lakini mwisho siku ilimchengesha kiasi kikubwa kulingana na zile video. So kama itakuja kutokea basi itakuwa ni kitu kibaya sana kwa Irene Pancras Uwoya, na mwisho siku pia anaweza kwenda kunyea ndoo kule, maisha yake yakawa magumu kwa upande wake. Ingawa tumesikia kuna mama yetu pia naye video yake imeanza kutrend, sijui kuna video huko, ingawa na yeye nasikia ni mpaka connection. Wacha tuone endapo kuna chochote kitatokea, mimi sitosita kukujuza ili uweze kufahamu kuna kipi ambacho kinaendelea mjini, lakini mwisho siku ndo hivyo, Irene pia amekuwa mtu wa kushangaa, lakini connection zimekuwa ngumu. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kulike, usikose. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kushare kwa story mbalimbali, ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana, endelea kuwa na sisi. Mimi nikutakie siku njema, bye bye. Mimi nikutakie.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.